MCL Digital.
Unaitwa nani afu tuambie namna ambavyo umemwona Morrison ana perform kwenye mchezo huu.
Kwa majina naitwa Rashid Ramadhani Rashid Abala Nyegongo. Kifupi nimemwona ni mchezaji mmoja mahiri sana. Katika kipindi cha nyuma alitukumbusha kipindi cha kina Lady Mili Jamila, alitukumbusha kipindi cha wachezaji wengi tu ambao walikuwa na uwezo mkubwa, kina Asman, kina Chama, Walikuwa ni wengi tu, walifanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo kifupi huyu Morrison ni mchezaji mmoja mahiri sana. Tumepata lulu katika timu yetu ya Yanga na ya kutufariji katika moyo wetu, tutakwenda vizuri sana, na kwa sababu ana tabia ya kuichezesha timu katika performance anayoitaka yeye, alafu timu yenyewe ina harmonize ule mchezo. Kwa hiyo timu inapendeza sana kama tulivyoiona Yanga. Haikuwa rahisi tufanye mambo yale, ukiangalia na jinsi tulivyochanganyikiwa kwa mechi zilizopita. Labda ulikuwa unafikiri nini zaidi?
Unataka kuniambia angekuwepo kwenye mchezo dhidi ya Simba ungepoteana?
Hao wote wangepoteana kwa sababu tulikuwa tunaweza kushinda vizuri, kwa sababu yeye anajua kutengeneza nafasi na ni mfungaji na ni mwenye mbwembwe. Unajua mpira pia unahitaji uwe na mbwembwe. Mbwembwe zinamchanganya beki, anajua wakati fulani sema labda anataka anapiga hivi, kumbe kwa mbwembwe unapiga kitu kingine, mwenzako nyuma anachukua, unafanya makubwa sana. Morrison ni mchezaji mzuri sana na mimi naamini wachezaji wa Yanga wengi watajifunza kitu kwa Morrison. Na watabadilika siku hadi siku.
Unataka kuniambia moto wake hawezi kukata?
Kwa kweli hakuna wa kufuata. Hata ukiangalia katika timu ya Simba ambao ni watani wetu wa jadi.
Hawezi kukata, moto wake hawezi kukata.
Kukata au kumbe ulikuwa unamaanisha kukata. Kukata inategemea kama atapunguza mazoezi na akachezea mazoea. Unajua mpira hutaki mazoea. Mpira unataka mazoezi kila siku, hata kama unajua. Hata kama una kipaji, fanya mazoezi hata kama nyumbani na wengine. Tunasikia rekodi nyingi za wachezaji wakubwa huko Ulaya kwamba wanafanya sana mazoezi. Kwa hiyo hata yeye Morrison ili kiwango chake kisikate, anabudi kufanya mazoezi kwa bidii, kwa ushirikiano na kuangalia pia weakness zake ni zipi. Wakati mwingine amuulize kocha, kocha nimeplay hivi, unaonaje? Je, hapa nimekufurahisha au nimekosea? Ili kocha naye amwambie kitu kwamba unatakiwa ufanye hiki na kile.
Bwana mama, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Si jambo eh? Naona umekuja kuisupport Yanga leo ina
Yani mimi Yanga mwenyewe kabisa yani. Tena sio Yanga ya kitoto. Yani Yanga ya zamani kabisa ndo mimi hapa.
kitu gani kimekufurahisha leo?
Yani leo nimefurahi chenga za yule jamaa yule.
Morrison.
Yani Morrison amenifanya yani mpaka NIDA wamenifungulia mimi humu. Sasa hivi napiga simu wamefungua simu yangu.
Acha.
Yani mpaka NIDA wamefungua mimi simu yangu. Walinifungia kuona zile chenga tu akafungua. Niko hewani.
Nataka kuniambia ungekuwa na mwana ungempa zawadi.
Yani wangenipa muda kidogo tu hata mgongoni ningembeba, maana sina hela. Maana mgongoni mimi ningembeba yule pale yule. Yani watoto wangeshangaa. Yani yule jamaa mimi leo na sio leo, yani nasema kila siku atatugea raha sana. Yani kilio chetu kimekwisha.
Imeisha.
Kimekwisha.
Samahani, naomba nirudi kidogo. Naomba nirudi tena hewani kwa kuwasifu hawa GSM. GSM nayo bwana wanafanya kazi nzuri sana. Kwa sababu waliona shauku na kiu walionayo Da Young African. Kipindi ambacho cha utawala Zaela, utawala wa nani Master Charles Boniface na wengine tuseme katika uongozi mbalimbali katika timu ya Yanga. Kwa GSM walijua kwamba kumbe shida yetu sisi tupate kocha kwanza mahiri ambaye mzungu mwenye principle nyingi za kizungu, na pia tupate wachezaji ambao mahiri pia wenye uwezo wa kucheza kimedani ya kimataifa. Acha ile kucheza kwa kuzoeana, mimi kumzoea huyu na yule, tunacheza ile medani ya kimataifa. Kwa hiyo GSM wana kila sababu ya kuonekana ni watu muhimu sana katika timu Yanga. Alafu hichi kitu nipongeze pia kwamba Yanga tuna bahati sana ya kupata watu wenye moyo. Kumbuka kipindi cha Manji tulipata mwenye moyo. Hata Zahera naye pia alijitahidi, alionyesha moyo kwa namna mlivyojua na mlivyoona wadau katika soka la Tanzania, kwa namna gani alijichangia. Lakini pia leo sasa tunajivunia GSM. GSM bwana, kwa kweli hawa wanatakiwa watu wasapotiwe sana katika bidhaa zao, kwa sababu wana macho makali, wanaona mbali. Mimi sikutegemea wangetuletea huyu Morrison. Jamani, asante sana.
Mtazamaji wa MCL Digital, kama ambavyo umeona awali lilikuwa likiimbwa jina lake na mashabiki wa Yanga wamezungumza kuhusiana na performance ambayo ameionyesha mchezaji huyo raia wa Ghana.
Subscribe MCL Digital.